Ni watu ambao wako na matamshi mabaya, wanasema hivi: tutapigana hadi mtu wa mwisho. Nafurahi sana kwa kupata muda siku ya leo ili niweze mara tena kuzungumza kuhusu amani au kuhusu vita ambavyo vinaendelea nyumbani kwetu huko kwenye milima mirefu. Lakini mara tena ninayo huzuni kwa sababu vita hivi haviishi. Angalau wapatanishi wanapaza sauti, wainjilisti wanasema, lakini kwa mshangao vita hivi haviishi. Kwa majina ninaitwa Manoa Rugabire Sebahizi. Mimi ni mwinjilisti, tena mimi ni mpatanishi. Tangu vita vianze, watu wengi walijaribu kupatanisha vikundi fulani fulani, lakini mpaka sasa hawajafaulu kwa sababu basi sijui. Mimi kwa mawazo yangu nawaza kwamba vita hivi haviishi kwa sababu watu wale ambao wenye malengo ya kujitajirisha wenyewe ndio hawataki vita hivi viishi, lakini makanisa, waombaji, wapatanishi wamejaribu kila namna ili kuweza kuleta suluhisho. Lakini vizuri ni kwamba sisi wote kabisa tumekwisha kuona madhara ya vita hivi. Ndiyo maana kila mtu alete mchango wake ili aweze kuleta suluhisho. Na kwa habari hizi nitazungumzia kuhusu mambo mawili ambayo ni silaha mbili kubwa ambazo shetani anaweza kutumikisha ili watu waweze kumalizana au waweze kuangamizana. Silaha ya kwanza ni nitazungumzia kuhusu bunduki au silaha, na neno la pili nitazungumzia kuhusu chuki. Nimesema kwamba hizi silaha mbili ni silaha ambazo shetani anatumikisha ili kwa kweli mtu aweze kumchukia mwenzake mpaka mwisho. Mara tena acha nizungumzie mara ya kwanza kuhusu bunduki. Hii bunduki ni silaha ambayo haikujulikana tangu zamani, mababu na wababu na wababa. Hiyo silaha imekuja wakati wa Waarabu. Habari ambazo zinajulikana ni kwamba huyu mtu ambaye ni Mrasia, jemadari au generale wa Russia, nchi ya Risi, ambaye anaitwa Kalashnikov, huyu ambaye jina lake amelipatia silaha na amefaulu kutengeneza aina zaidi ya 250 ya silaha hii Kalashnikov. Silaha hizi zingali zinatumika, ndizo silaha ambazo zimezagaa ulimwengu mzima. Lakini Kalashnikov baada ya kutengeneza silaha hii, habari za kuaminika ni kwamba kabla yeye hajafa, amekufa tu hapa mwaka wa 2013. Kabla yeye hajafa, Kalashnikov alikuwa mgonjwa, na katika Kitanda kile cha magonjwa, akaona mtu ambaye anakuja kumchukua. Wakaenda wakatembea, lakini wakifika mbele akaona wamezuiliwa na mto mkubwa sana wa damu. Huyu mtu akamwambia, huwezi kuvuka mto huu kwa sababu hii ni damu ambayo wewe umeimwanga. Kalashnikov alipoamka akawa na woga. Katika maandishi yake alisema, nina woga wa kiroho, nina maumivu ya kiroho ambayo yananisumbua. Inasemekana kwamba akaandika barua, akaandikia kanisa moja la Russia, na mtumishi wa kanisa huyu anaitwa Hillel alikuja akajaribu kumleta, kumfanya aweze kuungama dhambi zake, na Kalashnikov inasemekana kwamba alisamehewa. Lakini sasa inafaa ufanye angalisho, ikiwa yeye ambaye ametengeneza silaha akamwanga damu za watu alisamehewa, na wewe unaendelea kushikilia silaha hiyo, itabidi sasa na wewe uungame dhambi zako na uzitubu kabisa. Zamani za kale hawa mababu ninawazungumzia tena kama vile nilisema kwa video ile ya kwanza, hawa wababu walikuwa wapagani, lakini wamezaa wababa na sisi wa Kristo. Lakini hawa wababu, cha kushangaza, hawakuwa na silaha, lakini walikuwa na mikuki, na hii mikuki waliitumia kwa kulinda wanyama, mifugo na mashamba tu. Na ilikuwa ikifanyika kwa ajali, mtu akaua mwenzake na mkuki, majirani hawa waliweza kuungana ngambo zote, wakaweza kuwaleta hawa watu ili waweze kusameheana. Wapagani walikuwa wanasameheana, tena waliuana kwa ajali tu wakitumia mikuki. Lakini ile mikuki ilikuwa ya kulinda makundi na mashamba ili wasiweze kupigana. Walijizuia kabisa wasiweze kupigana. Lakini Wakristo wao leo ni kusema kwamba bunduki ndi atakuwa na vyombo vingine au avikose, lakini nyumbani hatakosa bunduki. Tena nitakukumbusha kwamba wale wababu, wale wapagani, wao walikuwa wakipendana, walikuwa wakinywana damu, waliita igihango. Yaani ikiwa wameshirikiana kuendelea kupendana, wataenda wanaleta pombe, huyu mtu anajichanja damu yake na huyu mwingine damu yake, wanatia tone kidogo za damu ndani ya ile pombe na wanakunywa. Hiyo ilikuwa ishara kwamba watasameheana tena, watavumiliana tena, wataishi kwa umoja tena kwa upendo. Ninazungumzia silaha ya pili ambayo ni silaha mbaya zaidi, ambayo ni chuki. Chuki, ukiwa na chuki ni kusema unatembea uko mfu, unatembea watu wanakuona ukitembea, na kumbe umekwisha kumalizika, umekwisha kufa tayari. Hivi vita ya Mulele ni vita ambavyo vimeanzia magharibi mwa Kongo, tena vikaishia huko huko na vikaletwa Mashariki mwa Kongo. Hawa watu wa mashariki hawakuchangia hata kidogo kwa kifo cha Emery Patrice Lumumba. Lakini mshangao ni kwamba hivi vita vimeanzia huko kwa mwaka wa 1964. Kuanzia wakati huo mpaka leo vita hivyo vingali mashariki mwa Kongo. Sasa ukiwaza, ukifanya jumla, ukijumlisha hiyo miaka yote kuanzia 64 mpaka leo, utakutana ni miaka 55. Nikifanya hesabu nzuri nawaza ni hivyo. Na kuanzia mwaka huo watu waliendelea kuuana mpaka leo, miaka 55. Ni kusema hawa watu waliendelea kufa vizazi na vizazi mpaka leo, wajukuu sasa ndio wamechukua hizo silaha. Yaani ukihesabia kuanzia mwaka wa 64 mpaka leo, huyo mtu amekuwa yatima, baba yake akawa yatima. Yaani huyo mtu alikuwa yatima, mtoto wake akawa yatima, na leo mjukuu wake ni yatima. Hiyo ni chuki ambayo inaendelea kabisa katika mioyo ya hao watu, ambayo inakaza zaidi. Kama ulifuata vizuri kwa video hiyo ya kwanza, nimezungumzia kuhusu hivyo vidonda ambavyo havikutibiwa, na nina uhakika zaidi kwamba kanisa halikuchangia kabisa kabisa kwa kuweza kumaliza chuki hii. Kwa video hiyo ya kwanza nilitoa mfano wa Wanyamulenge. Nimetoa mifano mitatu. Nimesema kwa Wanyamulenge tumekomaa tukisikia watu wachache wanasema hivi, ili mzazi akitembea na mtoto, kufanya huyu mtoto aweze kutembea zaidi, kutembea haraka, akamwambia ngo dore inyuma yawe wahera ngo mubembe aragufata. Ni kusema huyu mbembe akikukamata atakumalizia maisha. Na Mfulero naye anasema hivi, akamwambia huyu mtoto, anasema wahera wafwa inyuma lyawe halili mubembe kandi li Munyarwanda. Na mbembe akasema wanyokwa anyuma lyobe, samahani sielewe sana Kibembe, lakini akasema wanyokwa anyuma lyobe Mnyarwanda achwa. Huyo mtoto amekomaa akijua kama huyu jirani ni mbaya, wakati atamkuta mwenyewe atammalizia maisha. Lakini mshangao ni kwamba hatukuona, hatukusikia mikutano ya injili inafanyika ngambo na ngambo ili waweze kuleta suluhu hii ya kumaliza hivi vidonda ili viweze kutibiwa. Na matokeo sasa leo hawa Wakristo ambao wanapatikana kanisani, na katika video hiyo ya kwanza nilisema kwamba kwenye eneo letu la mashariki ya Kongo hakuna mpagani, wote sote tuko Wakristo, na Wakristo hawa ndio wanachukua silaha usiku kwa kuweza kuuana, tena wachukue Biblia na ngoma na pendo, wanaenda kanisani. Na mshangao ni kwamba kwenye makanisa mengi huku kwetu, kila siku wakiingia kanisani wanasema kwanza sala ya Bwana.
Na wanaimba wimbo wa kuomba msamaha. Lakini matokeo ni kwamba nje hatuoni matokeo hayo, hatuoni matunda. Mtu anaweza kutoa sala ya Bwana na akiwa na silaha mfukoni, akiwa na silaha nyumbani. Sala ya Bwana mchana, lakini silaha usiku. Hayo yote ni mambo ambayo hayastahili. Na wale watu ambao wako na vidonda ni watu ambao wako na matamshi mabaya. Wanasema hivi, tutapigana hadi mtu wa mwisho. Hayo ni matamshi ya watu ambao wamejawa na vidonda ambavyo havijaweza kutibiwa. Basi kwa kumalizia habari hii, mimi kama mwinjilisti ninawaita Wakristo waweze kujiepusha, Wakristo waweze kujiepusha na vita, Wakristo waweze kukiri muungano, waweze kukiri msamaha, na Mkristo amsamehe mwenzake pia na amsamehe adui yake, kwa sababu hata vita vitaendelea namna gani, mara ya kwanza havitawamaliza watu wote. Mara ya pili, hivi vita vikiendelea vitatuweka sisi kuwa maskini zaidi, na ingawaje tuko tunaishi katika nchi tajiri. Na kwa sababu hii, Mnyamulenge akimkosa Mfuliru anahomba, yaani hana maisha, hataishi peke yake. Mfuliru akikosa Mnyamulenge hawezi kuishi peke yake, kwa sababu Mungu amewaumba hao ni majirani na wataendelea kuwa majirani kwa wema na kwa ubaya. Ndiyo maana tukisha kuelewa hivyo, lazima tusameheane, lazima tutafute amani ya kudumu. Tena hiyo amani, mimi kwa ngambo yangu, ni amani ambayo itatokana na hawa watu majirani kujipatanisha wenyewe. Isiseme kwamba MONUSCO au watu ambao watatokea mbali waje kutupatanisha. Huo ni uongo. Sisi wenyewe tuelewe kwamba hakuna mtu atamaliza mwingine na hakuna mtu ataua mwingine kwa sababu yoyote. Tujipatanishe ndipo tupate amani ya kweli, la sivyo itakuwa ni uongo kabisa. Neno la pili, kama vile nilisema kwenye video ya kwanza, MONUSCO hawa ni watu ambao ni matajiri, tena wanakuja kujitajirisha kwenye nchi yetu, wanakuja kutulinda. Wao ni wapagani, wanakuja kulinda Wakristo. Neno hili nitalizungumzia siku nyingi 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 na sitachoka, kwa sababu hawa wanakuja kwetu, wanakuja wanalipwa mshahara mzuri, lakini hatujafaidika. Ingekuwa vizuri sisi wenyewe tuweze kuungana na kusameana na kuacha yale mambo yamekwisha kuharibika, basi tuyaache hayo yameharibika, lakini mambo mazuri yatakuja baadaye, lakini kwa kuungana. Tena ningependelea kanisa liweze kusimama, wachungaji wa kanisa waweze kusimama kwa nafasi yao, waihubiri Injili pamoja na wainjilisti, kwa sababu ikiwa mchungaji au mwinjilisti amekosea na damu yake, yeye hawezi kuhusika na mauaji, hawezi kuhusika na uchochezi wa vita. Basi ninamalizia hapo nikikuita wewe ndugu ambaye unastahili kuleta mchango, leta mchango ili tuweze kujenga nchi yetu. Na Kwa kumalizia, siweze kumsahau huyu ambaye ni mchochezi wa vita, ambaye anachochea vita. Acha nikuambie, ninakuambia kweli, mambo hayo unayoyafanya ni mambo ya uongo, ni mambo mabaya, kwa sababu Biblia inasema ole wake ambaye anakuja kutenganisha ndugu na majirani. Wewe unafanya mambo ya bure na hautafaulu, hata utalipwa pesa nyingi. Ni pesa ambazo, hizo pesa ambazo ni mimi ninaweza kuziita ni damu. Utajenga nyumba, lakini hiyo nyumba ni damu. Utakula vizuri, utawaza kama unakula, lakini unakula damu. Unakunywa damu. Kama unatembea kwenye gari, hiyo ni damu, na Mungu atakulipa. Kumbe ingekuwa vizuri ili wewe uweze kutubu, na ukitubu mambo yale mauaji kwa jirani yataisha. Yanaendelea kwa sababu wewe unaendelea kulipwa, unaendelea kupewa hizo pesa. Ingekuwa vizuri, na naomba Mungu hii video hii ikufikie mahali ulipo. Fanya unavyofanya, hautawamaliza watu. Fanya unavyofanya, wale majirani watabaki majirani, na baadaye hiyo vita itaisha na utajiona wa zero. Kumbe ninakualika uweze kutubu na usamehewe kweli, kama Kalashnikov amesamehewa na wewe hujafanya mambo kama yake, na wewe utasamehewa. Acha nimalize kwa kuomba, nishukuru Mungu. Mungu Baba yetu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ambaye unatuelewa, ninamwombea ndugu huyu ambaye ananisikia ili uweze kumsamehe. Aje mbele zako atubu na uweze kumsamehe na kumbariki. Bariki hao wote ambao ni wajane na yatima, uweze kuleta mwangaza, uweze kusamehe watu, uweze kuwaletea, utuletee amani katika nchi yetu, na tutaendelea kukushukuru. Ni katika jina la Yesu nashukuru, amen.